Ni nini tunafanya huko mashinani hata kama sisi ni wa ushago?
Kwa ujumla sasa tuangazie matokeo hapa. Mwenzangu Shafizele kidogo amesikiza hiyo semi akacheka. Tuangalie matokeo yanakaa vipi kwa ujumla siku ya Jumamosi na Jumapili katika kombe hili la Mozzart Bet, hasa kombe la FKF ambapo mshindi atakuwa na nyaka tiketi ya kuweza kuwakilisha Kenya katika dimba la mashirikisho barani Afrika. Jumamosi KCB waliweza kutoa ushindi wa 1-0 dhidi ya vijana wa Ingo Kakamega Homeboyz. Police FC nao wakaweza kuwasasambua Sofapaka mabao 4-0. Siku ya Jumapili tukashuhudia wana Kariobangi Sharks wakiweza kuwazaba SS Assad bao 1-0, kisha FC Leopards Shingwe wakaweza kutoa ushindi wa mabao 3-1. Tuanzie tu hapa siku ya Jumapili, mwenzangu, FC Leopards ni kama kidogo msimu kipindi cha kwanza walionekana kidogo ni kama wanaanza kwa kuchechemea.
Watepetevu. Na kikubwa zaidi ni kuweza kuwapongeza vijana wa Compel akiongozwa na yule kijana anaitwa Philip Simiyu.
Aha. Naam.
Alionyesha mchezo mzuri kweli kweli, alionyesha ubora wake katika mchezo ule na kuweza kuifunga FC Leopards chini ya dakika moja ilikuwa tayari ashafunga goli.
Aha.
Na amesema kocha kwamba ule uga wa Dandora hawajazoea kucheza katika turf. Kumaanisha kwamba unajua timu nyingi by the way kule mtaani hazijazoea kucheza katika ile uga wa ule wa turf.
Aha.
Kwa hivyo nafikiri pia ndio kitu ambacho kiliwaponza zaidi vijana wa Compel, alafu uzoefu pia ukawatoka, alafu pia ukiangalia quality ambayo FC Leopards iko nayo iko juu ya vijana wa timu ya Compel, lakini Compel ilijituma kweli kweli na kuweza kuonyesha ubora wao na kuweza kuleta ile ushindani ambao tulikuwa tunahitajia.
Aha. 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 Aha.
Mechi nyingine tamu ilikuwa ile ya Asad ambayo pia uliona wale watu vijana ambao wanacheza kule katika ligi ya chini wanainukia vizuri, wanakuja kucheza bila uoga, wanakuja kucheza na mhemko fulani, wanaonyesha ubora wao katika kucheza dhidi ya timu ambazo zinacheza ligi kuu ya Kenya, kumaanisha kwamba we have to up our game.
Aha. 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 Aha.
Japo pia timu zile za kule mashinani zinaonyesha ubora wao, kwa timu ya ligi kuu ama timu ambazo zinacheza ligi kuu ya Kenya lazima pia ziangalie ubora wao. Tuliona katika kipindi cha pili FC Leopards wakipelekwa mbio sana Compel.
Naam. Aha.
Kama Compel wangemakinika kidogo tu wangepata labda ile goli la kusawazisha kuweza kupeleka mechi mabao 2-2 kabla FC Leopards wapate goli la tatu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini pia mchezaji mwingine ambaye FC Leopards watamzungumzia na mzuri kweli kweli ni mchezaji Arthur Getego.
Aha.
Huyu mchezaji ni ile tu kwamba apate nafasi.
Naam. Aha.
Arthur Getego akipata nafasi zake akiundiwa nafasi nyingi katika ile lango la mpinzani, Arthur Getego ni mmojawapo ya wale tuseme kama striker ambao ni killer.
Aha. Aha.
Ni the likes of mchezaji kama Haaland katika kijisanduku, basi akipiga shot kama mashuti matatu manne, bila shaka yote atapata goli.
Aha. Mvamizi wa kumalizia.
Kwa hivyo nafikiri ni ushindi mkubwa.
Aha.
FC Leopards nafasi nyingine ya kuweza kuwakilisha taifa katika mashindano ya Confederation ya shirikisho ndio hii. Fanya nini?
Aha.
Enda shinda semifinali, shinda finali, wakilisha taifa katika mashindano ya mashirikisho.
Aha. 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 Hata hivyo hii itawezekana iwapo tu FC Leopards wataweza kuwazaba wana Kenya Police, na upande mwingine KCB iwapo wataweza kuwanyuka bila shaka wana Kariobangi Sharks. Nusu fainali hiyo, utabiri wako unakaa vipi?
Mjue mimi ni shabiki wa FC Leopards. Lakini acha niseme ukweli. Kenya Police wana uwezo mkubwa sana kumchabanga FC Leopards.
Zaidi. Aha.
Kenya Police wako na mashine, Kenya Police wana mpangilio. Kenya Police mwaka huu wote hawajapoteza mechi hata moja.
Aha. Aha.
Kenya Police katika mechi zao wa kocha wao yule kocha wao ambaye baada ya kuondoka yule aliyekuwa Gor Mahia akasalia Mkenya ambaye yuko sasa hivi, jamaa kocha ambaye amesaidia sana timu ya taifa ya vijana wa chipukizi.
Aha. Aha.
Kenya Police imeonyesha ukakamavu mkubwa sana mwaka huu wa mwaka 2024 na hawajapoteza mechi yote.
Aha.
Sasa hivi wanasimama katika nafasi ya pili katika jedwali la FKF Premier League.
Aha.
Na hapa FC Leopards haoni kitu.
Aha.
Sorry to say, kwa mashabiki wa FC Leopards, labda itokee ile asilimia moja.
Aha. Tupunguze matarajio.
Punguza matarajio.
Aha.
Wanasema kwamba lower your expectations. Kwa nini nasema lower expectations? Kwa sababu FC Leopards dhidi ya Kenya Police, Kenya Police wana nguvu zaidi.
Aha.
Wana nguvu zaidi.
Aha.
Kama FC Leopards, Kenya Police ilipiga Gor Mahia, ndio anything can happen in football, but Kenya Police beating FC Leopards is just a matter of time.
Aha. Itakuwa ngumu hata zaidi. Tuachane sasa na soka la humu nchini, tuangazie mashindano ya